Lakini naahidi jambo kubwa sana ambalo nitalifanya baada tu ya kukaa pamoja na wenzangu ni kuvunja makundi yote wakati ule wa kampeni yalikuwepo, ili tuunde Yanga moja, na hili nitalifanya kwa vitendo kuhakikisha kwamba tunapata wajumbe kutoka makundi yote ambayo yalikuwepo wakati wa uchaguzi. Baada ya kusema hayo, nitawaomba tu wenzangu ambao watakutangazwa hapa kwamba baada ya kumalizika matangazo, baada ya uongozi kupatikana, tubakie hapa tuanze kuangalia mustakabali wa mechi ya kesho ya Iringa. Asante sana.
Na wajumbe wote na wapenzi wa Dar es Salaam Young African, napenda nichukue nafasi hii kwamba leo hii nimeandika historia mpya katika maisha yangu, katika timu ambayo nilikuwa na ndoto yangu maishani, leo hii kuwa kiongozi ni jambo ambalo nilikuwa nalifikiria kwa muda mrefu, lakini leo ndoto yangu imetimia. Lakini kutimia kwa ndoto sio tija. Tija ni kuifanyia kazi Yanga na Yanga ipate mafanikio ambayo ninategemea, ambayo leo mmenipa kura nyingi mkiwa na mategemeo makubwa kwangu. Wakati
Ni 1341. Kura zilizoharibika ni 21. Kura halali ni 1320. Matokeo ni kama yafuatayo. Salum Chota amepata kura 12. Titus Osoro amepata kura 17. Yono Kevela amepata kura 31. Janet Mbene amepata kura 64. Fredrick Mwakalebela amepata kura 1206. 341. Kura zilizoharibika ni 5. Kura halali ni 1336. Dr. Jonas Tiboroha amepata kura 60. Dr. Mshindo Msolla, Mbette Mshindo Msolla amepata kura 1276.